Na wakwe zangu, kwa hiyo mnataka kuniambia hiki kijiji mmekijua kiasi kwamba mmepajua na kwa mganga, si ndio?
Ukweni, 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 ukweni.
Unanikumbuka?
Kukukumbuka mimi sikukumbuki.
Ah, mimi ni Kipusa. Unakumbuka mara ya mwisho ulikuja nyumbani ukatukana sana?
Imewezekana vipi Kipusa ukawa wewe?
Sikiliza nikwambie, leo ndio itakuwa siku yako ya mwisho na kupeleka kuzimu na kupeleka sehemu isiyoonekana. Kama unasema unijui, utajua hujui.
Ukweni vitisho, ushirikina ndo balaa. Ukweni, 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 ukweni.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, Kibena from my heart. Hayo wenzako nina njaa nimeshiba. Umenifanyia maarifa hapa ya kula.
Hivyo mwanaume, mbona sio muelewa wewe eh? Saa hii saa ngapi unarudi? Na isitoshe tangu ulivyoondoka na wale wageni wako unarudi saa hizi. Mume wangu. Kwa umeona wanasamani sana wale wageni kushinda mimi.
Kwa sababu wageni ndio umeona unilaza na njaa. Ulitakiwa unipokee kwanza, ushukuru Mungu nimerudi salama mwenzako.
Hakuna cha kukupokea Masumbuko, nimechoka na mambo yako. Hivi yule mama akikugeuza kuku?
Acho.
Au unataka mimi niwe kwenye eda? Akugeze nyama akutafune huko mimi niwe kwenye eda, si ndio?
Hakuna mwanadamu aweza kumgeuza kuku. Usijua kile ni kini macho tu, lakini kubadilisha maumbile ni kazi ya Mungu. Alafu mbona nimerudi salama hapa saizi, japokuwa usiku na nusu, lakini siona si jambo kabisa.
Masumbuko mume wangu, unapotea.
Najua mpenzi wangu,
Mbona ukuwa hivyo mume wangu lakini? Nimekuvumilia vya kutosha, napata kashfa mitaani, nadhalilika mke wako. Unarudi unajikojolea, mimi navumilia mume wangu nakupenda. Lakini leo kipo wapi? Nikupendeje kwani?
sio hivyo unavyonipenda, unanijali, japokuwa leo nataka unilaze na njaa.
Masumbuko, mimi nimekaa na nimechoka. Nishachoka mume wangu.
Basi tupumzike.
Sitaki tupumzike.
Acho.
Naomba unisikilize. Kuanzia leo ukiniona hapa nyumbani kwako, labda sio Kibena mimi, utabaki peke yako.
Ukweni, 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 ukweni.
Bimpelembe, ujambo? Ujambo?
Mzee Kipusa, hivi we baba unanitafuta kitu gani? Lakini sasa umeamua kuja tofauti ili nikuogope au nifanyeje?
Utajua, yaani utajua bila kujulishwa, na hili naamini ushajua na umeweka ndani ya akili yako. Labda nikuulize swali, unatambua mwanao alipo?
Hivi wewe unanitafuta mimi kitu gani? Yaani umenipa umbile hili ambalo linanitesa miaka yote, bado hujalizika. Unataka kuchukua pia kizazi changu, si ndio?
Labda nikwambie kitu kimoja. Huwa mara nyingi nikikutuma kazi zangu unaniambia nafanya kwa umaridadi mzuri, lakini naona kama mwenzangu unanizunguka na unapindapinda. Sasa basi, usipotekeleza ahadi zangu nilizokupa, usiku wa leo mwanao nitamla nyama kwa wali mzuri nisipomshirikisha mtu wa aina yoyote.
Ulihitaji binti yangu akuletee kile kitu ambacho ulitaka wewe, kafanya vile, ukampumbaza. Lakini bado mzee Kipusa unataka kuharibu kizazi changu kwa sababu gani?
Mbwa wewe, mpelepete pwete, bimpelembe, nachokwambia weka kichwani.
Huyu atakuwa kwenye mpelembe tu kivyovyote vile. Sasa cha msingi huyu niende nikamgongee mishingili michimpuli niwekoni wawi. Alafu namwebukia kwake. Ana jeuri ya kulala nje ya mji huu kama sio kwa huyo tu.
Ukweni, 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 ukweni.
Afadhali nilipokukuta upo. Yaani hapo sing'oki sibanduki bila mke wangu. Nigaie mke wangu. Usinitoe mijicho kama bwana una mlango. Hivyo umepata hapo ujasiri wa kuoana na mke wa mtu. Kwa hiyo unanichukia mimi unatamani muoe mjinga sijitambui, si ndio hivyo? Sasa hapa nataka mke wangu mimi nifanyaje? Niondoke, sitaki majadiliano.
Kijana, mimi unanidai mke, nawezaje kulala na mke wa mtu? Mimi ndo nimemwoa.
Sasa kwa nini watoke nyumbani kwangu aje huku nawe umpokee? Nakaniaga na kufuata wewe. Wewe mume wake wa pili au? Mimi nataka mke wangu. Kama sijajaza watu hawa, ni yeye mke wangu jamani. Nipe niondoke naye, usinitoe macho kama tunda za fenesi.
Nimeelewa kila kitu, si ndio? Alafu sikiza nikwambie, usimdharau kenge kwa nini anaishi mtoni wakati kabla hujajiuliza mchikavu anapaweza. Wewe na mimi nimelewa nichukulia mimi laini laini eh. Sasa iko ulichokiona haiko huo mwanzo, yaani kama picha au matangazo bado movie yenyewe. Nakupa masaa hayo moja, mke wangu nimuone nyumbani. Umenielewa sijui? Haiwezekani mimi nishindwe kulala, kula wala kwenda kunya usiku mzima kwa sababu yako. Utakuwa umenielewa. Nikija tena sitaki majadiliano, sitaki nini. Zingatia sana ujue.
Hey, huyu kijana anaonekana ni mlevi, lakini nguvu hizi amezipata wapi? Yani yuko tepe tepe, lakini uwezo aliokuwa nao umenishangaza, lakini nitajua cha kufanya. Ai jamani.
Natembea mbele njia sioni, kiza kimenitawala machoni, sijui nifanye nini jamani. Yeah. Ukweni ni bala, ukweni kizaza, ukweni vitisho, ushirikina ndo bala. Ukweni, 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 ukweni.
Mimi naona hata hili eneo linatosha na limetulia. Ngoja nivute hasira. Mbona sipati hasira yenyewe mimi? Sasa mbona sibadiliki chochote? Mbona sibadiliki? Usikute yule mganga basi ananiongopea. Mimi ndo kweli nimekosea kumwamini Chapombe. Msubiri. Ah, see, hamna kazi hapa. Yaani ina maana hadi yule mlevi naye kaniongopea kunipa kote moyo kule. Ama kweli nimekuja ukweni na cha moto nakiona. Ngoja nijaribu mara mwisho, sawa? Hii mara mwisho naweza, najiamini, labda kweli, labda kweli, labda kweli. Wale wameniongopea. Yaani ule mganga ule siku.
Ehe, bwana Mabeseni. Bwana, sitaki habari za salamu wala nini. Ningekuwa nataka salamu ningeenda Radio Free Africa. Bwana, natuma salamu kwa wachawi wote wanaoniandama mimi na mandogo na watu wengine. Sitaki. Nimekuja hapa na mtaka mke wangu tu niondoke naye, sina pengine.
Nikuulize swali.
Niweza kunijibu kisha nigaie mke wangu niondoke naye.
Hivi mke wako wewe haje nyumbani kwangu mimi wapi na wapi, na inaanzaje? Wewe Hivi una akili timamu wewe?
Nikuulize wewe.
Sikiliza nikwambie. Kama right mkeo ningekuwa naye mimi na alivyokuwa amenona vile bonge bonge, eh? Mimi saizi nilishamtafuna nyama kitambo na wali mzuri. Sijui umenielewa.
Thubutu.
Kwa hiyo naomba uzingatie protocol, zingatia msingi. Umeelewa eh? Sina mkeo, naomba usiniharibie siku.
Kwa sababu jana usiku tumezingwana kama masiara. Akaniambia natoka. Umeona? Nikajua kwa akaingia chooni tu. Nikasubiria. Nimelala mlango wazi kama chupa ya soda vile iliyonywewa. Mpaka usubuhi yule nimemkuta hayupo. Nikaona huyu atakuwa sehemu hizi nne. Mbili hapa nimejumlisha, ngoja nigawanye sehemu mbili. Kama sio kwako, kwa Nyampelembe. Kwa Nyampelembe nimeenda nimemkuta hayupo. Nikarudi tena nyumbani, labda karudi hayupo. Sasa unafikiri atakuwa wapi mwanga mkubwa wewe?
Sawa, ngoja nikupe mkeo. So nataka mkeo?
Ndio
Unamtaka mkeo?
Sikia nikwambie, usione kila kinachoelea ukadhania kimeundwa. Kuna vingine ni vyepesi kwenye maji ya vizami. Hilo uliona umejaribu kufanya umeshindwa, litakurudia zaidi ya hapo. Mimi naenda ukiona na mimi tena
Nenda.
sio mimi labda.